Mgonjwa. Panda tu. Hapa ni hapo hapo unachukua mambo yako bwana. Haya, jina lako nani, unaumwa nini? Usiogope, kuwa huru. Ehe. Mike vipi? Ehe, ongea.
Naitwa Frank Mosha.
Ehe, nini mzee mbaya? Usiogope. Tena ukiongea, ona kama unaongea na mtoto wako pale nyumbani bwana. Sawa? Sawa? Usiogope, ni dada, nione rafiki. Usiogope. Uko saizi yangu sijui ni msela hivyo hivyo. Tutasonga hapo. Ng'ang'ana mpaka kieleweke, usirudi na mshida hapa. Ehe, mzee.
Mimi nasumbuliwa na sukari sana.
Umesema kweli, muda gani?
Na kama miaka 2 hivi.
Weka mkono wako. Baba, katika jina la Yesu, nyosha mkono wako mmoja. Kwa jina la Yesu, namfufua maisha yake na muinua. Kwa jina la Yesu, naondoa mauti na kutenga na mizimu. Kwa damu ya Yesu, magonjwa ya kurithi ninayakausha. Nimekushika mzee, kuisha hiyo. Kaangalie hata madawa hata chakula imetoka hiyo. Tufanye haraka. Nikikushika una uvimbe, una kansa, wewe njoo unakauka hapa hapa, sawa? Yako magonjwa mengine sitasema, maana wengine viungo vya siri havifanyi kazi, hiyo nitaomba tu, sawa eh? Lazima niwe na hekima mtoto wenu, au sio jamani? Ehe, mama,
Na mimi pia nasumbuliwa na ugonjwa wa sukari, lakini pia na matatizo mengine baadaye.
toa sauti. Alafu msiniogope.
Hapana.
Kweli marafiki bwana, nyie vipi? Ehe, umesema nini na nini?
Mimi pia
Nyosha mkono.
nasumbuliwa, lakini pia ni mfanyabiashara. Sasa dukani kwangu kulikuwa na kijana mmoja ananiuzia dukani.
Niangalie hivi, usiniogope. Ehe.
Alikuwa ananiuzia dukani. Sasa nilikuwa na mkutano pale Jangwani.
Usitaje jina la mkutano.
Sasa nilipokuwa pale wakaniombea nikaanguka mapepo. Nikawa namtaja yule mtoto kuwa amenitumia jini muflisi pamoja na roho ya matata.
Lakini hata kama ilitaja mambo ilinyooka haijanyooka.
Bado inanyoka kwa sababu unahangaika.
Subiri mambo sasa hivi pigwe fresh bwana, au sio? Jina lako nani? Joyce, wewe umeshazikwa, haupo mama. Yaani ni box unatembea, hauna nyota, hauna nafsi, ha? Alafu ni kopi. Hata sura ukiwa na magonjwa nawe ni tajiri. Hata kidole hapo umeshakuvalisha pete ya kwenda kuzimu, na iondoa katika jina la Yesu. Sasa ukikuta mtu anafanya maombi anakutoa mawe, ujue ni mchawi. Maombi yanaenda katika roho. Sawa? Nyorosha basi, hata kunung'unika basi. Ndio umenituma kwa yenu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Kibali chako na kurudishia kwanza. Na kufufua kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Na majini saba na yalipua kwenye nyumba yako. Na mganga aliyekuja na mvunja shingo kwa damu ya Yesu. Na kuondoa ile damu aliyochinja na ipaswa. Na ya kuku na ipaswa. Achia miguu yake, achia mkono wake. Kichwa chako na akili yako na kurudishia zinazokuwa zinatumika mahali pengine. Fungua macho sasa uone nuru. Na kutangazia kuanzia sasa, nimekuwekea mkono, hutalogeka na wewe usirudie dunia. Sukari bye bye, sasa ni mzima, au mwingine ni baadaye. Haleluya. Hapa ni ugonjwa tu. So kwanza angalia kichwa. Sukari utaona tu, hata ukija kesho. Angalia kichwa, vipi akili? Vipi akili unaonaje?
Kidogo najisikia vizuri.
Ha?
Kidogo najisikia vizuri kwa sababu kuna wakati nasikia wasiwasi.
Wasiwasi ulishakufa, uchukue yale mafuta ukadondoshe ya Nabii Hebron. Umesikia? Nilipakwa na Mungu mafuta na ile nguvu iko hapo. Kama una vitu vile, wewe baki na hayo uangalie kwanza.
Amen. Sana. Sukari. Nyosha baba. Nyosha mkono. Safi. Ehe, mama unaumwa nini?
Nasumbuliwa na sukari.
Leta mkono. Nyosha yote. Uwe mzima. Pakai. Haya mwanaume njoo, wanawake tumeenda wengi. Usiogope, nitakugusa mkono tukwisha, sawa? Wastahili. Ambaye hawezi kusimama nitamfuata watoshe. Unaumwa nini?
Na jini mahaba mwilini ambayo imechanganya akili na pia nafuatwa na vitu ambavyo sivielewi.
Jina lako nani? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako Mahaba na wengine wote mnaomfuatilia, msirudi tena hapa katika jina la Yesu. Ndio umetoka hivyo. Mwambie asante Yesu. Hey, sio nafikiri mpaka nipige kelele. Ah, tayari hiyo. Haleluya. Sawa eh? Naomba nyoosha mkono. Ingekuwa tumekaa hapo ofisini. Acha niombee hapo sababu nataka kuna watu wafanikiwi, biashara zimekufa, sijui elimu haiendi. Leo nataka tuonane hapo. Amen. Nyosha mikono. Baba, katika jina la Yesu, magonjwa ya presha, ukimwi, kisukari, kwa jina la Yesu, nguvu za kike, nguvu za kiume, kwa jina la Yesu, achia kisimati cha huyu haraka, achia kwa jina la Yesu. Hata mlivyokuwa mnamzuia sije majini na wapiga ambao mmetajirika kupitia vitu vyake, achia haraka, achia haraka kwa jina la Yesu. Zidi kutiwa nguvu, zidi kutiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mifupa yako naitamkia.